Ugomvi wa Sallam SK pamoja na Mwijaku, kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yao, ulianzia kwenye picha hii ambayo Sallam SK anaonekana akiwa amemkumbatia mmoja kati ya wachezaji maarufu duniani ambao wanafanya vizuri sasa hivi, lakini sio tu sasa hivi, bali kutokea hata enzi zile alipokuwa anacheza bado alikuwa na jina na bado alikuwa ni miongoni mwa wachezaji maarufu sana duniani kote. Sasa kwa wale ambao hawakubahatika kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimeendelea, ni kwamba Sallam SK aliposti hii picha, na baada ya Sallam SK kuweza kuiposti picha hii, baadaye Mwijaku akaleta maoni kwenye hii picha ambayo Sallam alikuwa ameiposti. Kwa wale ambao hawakupata ya time kabisa, Sallam aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: once upon a time, then akaandika Arsenal. Baada ya kuandika Arsenal, Sallam SK akawa amemaliza. Aliachia tu ki-emoji cha kulia na akawa amemalizia hapo. Sasa kuna vikombe vitatu ambavyo unaviona. Halafu kuna watu wawili, mmoja akiwa ni Sallam SK na mwingine akiwa ni mchezaji huyu. Kilichojitokeza ni Mwijaku kuja kwa Sallam SK na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: unakubali vipi kukumbatiwa namna hii tena na mwanaume mwenzio? Na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo. Tafadhali ifute picha hii ikaka. Akamtagi Sallam SK. Baada ya Sallam SK kuweza kuandika ujumbe huu bwana, limemtokea la kumtokea. I mean, baada ya Mwijaku kuweza kuandika ujumbe huu kutoka kwa kile ambacho alikuwa amekiandika Sallam SK na kukiposti, basi Mwijaku akawa ameandika hivyo. Baada ya kuandika hivyo, Sallam SK akamaindi sana na alikuja kabisa akaonesha hasira kwa kutumia reply ya kumjibu Mwijaku. Aliandika, kuna baadhi ya maneno sitoyasoma. Anasema taniana na wengine usiniletee mambo ya, akatukana na mazoea kabisa, naomba usivuke mipaka. Asante. Taniana na wengine, lakini kwangu usiniletee dash dash na mazoea kabisa, na usivuke mipaka. Sasa baada ya hili bwana, ni hatari. Wamekuja watu wengi wakachia maoni yao. Kwa mfano ni kusomee vitu vichache ambavyo watu wameviandika hapa. Tiger Platnumz anasema Mwijaku we, akamtukana sana, akasema mambo ya utani wa kijinga na kitoto huko huko, huku vifutu na sio huku, huyu ni boss. Anamaanisha utani ubaki kwa hao watu wengine tu na sio kwa boss. Kuna mtu ambaye anaitwa Chibu anasema Sallam SK, ninachokupenda bosi, hunaga kumchelewesha, akatukana, akizingua unamzingua, yaani ni moto, na akiendelea mpe vyake, akatukana. Hatuwezi kusoma hayo. Walikuja watu wengi sana wakawa wameachia pia hapa na wao maoni yao. Kwa mfano kuna mtu ambaye alikuja akaandika, mkuu, nashangaa sana huyu mtu kila siku anambomoa Dangote na bado mmempa ubalozi wa Wasafi Bet. Kwa nini msimuweke zuio mahakamani, asitaje jina la Diamond mahala popote wala kumzihaki kama ambavyo wewe binafsi umeonesha msimamo? Ni maoni yake. Mimi kazi yangu ni kuwa nawasogeza na kuwaweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimepokea, na hii ni moja kati ya update ambazo zimenifikia nami nimelazimika pia kuzisogeza kwa ajili yako, na imani tayari na wewe umeipokea. Yapi ni maoni yako baada ya kuweza kusikia hiki, na nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na utani huu ambao alikuwa ameuandika Mwijaku?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,